Kumbe hawa watu wanajua wanatukanwa, si ndio?
Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais, la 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 la.
Na bado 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 bado.
Fujo.
Mnajua mnatukanwa, ila tu ni kiburi tu ndio mmekazania kwa viti yenye hampendwi.
Mama Suluhu, she is a very bad dictator.
Samia Suluhu, nimeona eti umekuwa advisor wa Kasongo vile mtadili majenzi wa East Africa. Nataka nikuambie hii Kenya sio East Africa. Kenya ni tofauti. Kenya sio Tanzania. Kenya sio Uganda. Kenya ni Kenya. Na Kenya huwezi pangia, my friend. Samia, kaa kwako. Kama we yako imekushinda, wachana Kenya. Sisi majenzi wa Kenya tuko tayari kudili na huyo Kasongo mwenye unasema hatuwezi. Tutadili na yeye. Na mkikuja nyinyi wote watatu wa East Africa, tutadili bado na nyinyi wote watatu. Na sisi hatuogopi.
Watoto wa single mother. Mmeona mama yenu venye ndo ametuchokoza? Watoto wa single mother, mmeona mama yenu ndo ametuchokoza? Yo mama yenu awatafutie bwana bwana, awatafutie baba. Aro. Ambieni Samia Suluhu Hassan aende kwa ndoa, enda aolewe, aache ujinga. Eti enda anajua ku advise wanaume huku, si ndio? Alafu mwanaume mwingine tu ametoka tu nchi yake ameenda kusikiliza upuzi huko. 2027 apaki mizigo zake aende akiendanga kwa huyo mtu wake. Tumtake hata huku. Aro. Kwani hao watu wanatuonanga aje? Ati chapa mkwajo, wakikuja huku chapa mkwajo. Wewe anatujua kweli ama anafikiria hapo hii Kenya ni kama hiyo kijiji yenye anaongoza?
Tumeona Ruto akiwa kule Tanzania. Ruto akiwa kule Tanzania, Samia Suluhu Hassan ameambia Ruto, Samia Suluhu Hassan ameambia Ruto kwamba wamefanya mazungumzo na Ruto. Samia Suluhu Hassan amesema tumefanya mazungumzo na Ruto ya kudeal na critics, kudeal na wapinzani. Wamefanya mazungumzo ya kudeal na wapinzani. Na Samia Suluhu Hassan ameambia Ruto, piga mkwaju, na wakija pande hii tena mimi napiga nini? Mkwaju.
What the fuck?
Samia Suluhu Hassan, huyo mama anaitwa Samia Suluhu Hassan, anaambia Ruto hivyo. Anaambia Ruto hivyo kwa sababu Ruto saizi ameshamaliza promises hapa Kenya, ametupromise, amelunch. Sasa hizi ako huko anaahidi Watanzania, nitawajengea refinery hapa Tanga.
Really? Bra.
Ameshatengea Watanzania huko, amewaambia atawajengea refinery kule Tanga. Na sisi tunaambia Watanzania huyo ndio mtu ambaye tuko naye. Pia Ruto, Samia Suluhu Hassan amkaribishe kule Tanzania. Ruto pia atoe promises huko na launch vitu huko. Sasa tunataka kuambia Samia Suluhu Hassan, sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya bwana.
Kabisa.
Na sisi hatuogopi.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Sisi sio kama Watanzania. Hapa Kenya rais ni mfanyakazi wetu.
Yes. Akishindwa na kazi yake.
Kenya rais sio boss wetu.
Yes.
Samia Suluhu Hassan na Watanzania wajue.
Yes.
Kenya rais sio boss wetu.
Ni mfanyikazi.
Sisi ndio bosses wake.
Yes.
Rais sisi tunamlipa mshahara.
Yes.
Rais ni mfanyakazi wetu kama Wakenya. Ni mfanyakazi wetu. Na sisi hatuogopi rais. Tunamheshimu lakini hatumuogopi.
Yes.
Tunamheshimu lakini hatumuogopi.
Kabisa.
Tunaheshimu hiyo nafasi ya presidency. Tunaheshimu title ya presidency.
Yes.
Lakini sisi hatuogopi president hapa Kenya.
Yes.
Ule mtu tunaogopa hapa Kenya ni Mungu.
Peke yake.
Mungu.
Kabisa.
Mungu, maybe uongeze kitu kingine tunaogopa hapa Kenya ni nyuki. Mungu na nyuki. Lakini hatuogopi mfanyakazi wetu ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto.
Yes.
William Samoei Ruto is our employee.
Yes.
We pay him per month.
Yes.
So Samia Suluhu Hassan, kama Samia Suluhu Hassan ni boss ya Watanzania, asifikiri hapa Kenya rais ni boss.
Kenya rais sio bosi wetu. Kenya rais ni mfanyakazi wetu.
Yes. Kenya
Kenya rais ni mfanyakazi wetu.
Yes.
Na lazima tuambie Ruto, this is wrong, this is right, this is wrong.
Yes.
Sisi sio kama Watanzania tunaogopa. Sisi sio kama Watanzania.
Sisi waoga.
Na inavaa watu, na nimesikia kule kwa bunge Ruto alikuwa anahutubia bunge na kuna mbunge mmoja huko Mtanzania akasifu Ruto.
Kuachie neno la Bwana Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpako mafuta, ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali, usiogope. Sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii, na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani? Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda shujaa Ruto, tutakukumbuka Watanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana. Asante Rais Ruto.
Ati wanamuombea ashinde.
Wanamuombea ashinde uchaguzi ya 2027.
Atashinda njaa.
Na akasomea Ruto Bible verse huyo mbunge.
Yes.
Bible verse ya kusema Mungu alinde Ruto kutokana na mabaya. Tunataka kuambia huyo mbunge wa Tanzania, huyo mbunge mwenye amesomea Ruto verse ya kumlinda. Tunataka kumwambia hiyo Biblia hiyo hiyo iko na verse ni Proverbs. Proverbs kwa Kiswahili ni nini?
Mithali.
Mithali. Mithali 6:16 hadi 19. Proverbs chapter 6 verse 16 to 19, ambayo inasema kuna mambo saba ambayo Mungu anachukia. Kuna mambo saba. Seven things that God hates. Mambo saba. Damu inayomwaga damu.
Damu isiyo na hatia.
Mikono inayomwaga damu.
Mikono inayomwaga damu.
Yes.
Ulimi unaotamka uongo. Miguu ambayo inakimbia kwenda kutenda madhambi. Macho ambayo yanaangalia vibaya. Tunaambia Watanzania waende wasome pia Mithali 6:16 hadi 19.
mpaka 19.
Hata huyo mbunge wa Tanzania pia ni one term.
Mambo saba ambayo Mungu anachukia. Nyinyi msiombee Ruto ati achaguliwe tena 2027. Kenyans, we know what we want.
Yes.
Wakenya tunajua ile kitu tunataka.
Yes.
We know what we want.
Yes.
Wakenya hatuko nyuma sana kama Watanzania. We know what we want.
Yes.
Tunajua ile kitu tunataka. We know. Na kama wao Watanzania wanapenda Ruto sana, Wamchukue.
Wamchukue. Waende naye huko kwao.
Wachukue Ruto.
Yes.
Waambie Mama Suluhu Hassan, ebuka kando kidogo, Ruto atuongoze.
Ndio hiyo.
Tunawapatia for free.
Kabisa.
We are giving them for free.
Yes.
Wachukue yeye.
Wakae naye huko.
Hapa Kenya we know what we want. Kenya deserves better than Ruto. Kenya deserves better. We deserve better.
Yes.
Kenya can be a good country Without Ruto.
without Ruto. Thank you.
It can be a very good country.
Yes.
Watanzania wasiturudishe kwa level yao. Sisi tulikuwa kwa hiyo level ambayo wako. We were there several years back.
Yes.
Na tulipita hapo.
Yes.
Tulipita hapo.
Yes.
Na sisi hatuogopi.
Yes.
Hata tutekwe nyara, hata tupelekwe kotini, na Raila aliimba hiyo wimbo.
Yes.
Hata nipigwe pingu sitarudi nyuma, hata niwekwe jela sitarudi nyuma, hata nipigwe tear gas sitarudi nyuma. Sisi wa Kenya tulipita mahali Watanzania wako sahihi. Kwa hivyo Watanzania waache kuingilia mambo yetu ya siasa. Tunaambia Watanzania, wale wabunge wa Tanzania na sio wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wanaumia na tunaombea Watanzania.
sana,
Lakini tunaambia wale wabunge wa Tanzania, Sisi tumeshamalizana na Dr. William Samoei Ruto.
Mapema.
Tumemalizana na yeye kabisa kabisa. Yeye afanye mambo yake, hii muda imebaki ya mwaka mmoja sijui na mwezi mmoja ama mbili, Miezi mbili, afanye mambo yake ile atafanya, lakini tumemalizana na Ruto Na sisi tunataka tutoe historia katika East Africa region, katika eneo la Afrika Mashariki tunataka tutoe historia kwamba rais sio lazima aende two term.
Miezi mbili. Kabisa. Term moja.
Tunataka kuonyesha Watanzania mfano, tuonyeshe wa Uganda mfano, tuonyeshe wa Rwanda mfano. Kenya ndio itakuwa mbele. Kenya will set the pace that a president, if he's a bad president, he must not serve for two terms. Tunataka tuonyeshe kwamba president akifanya kipindi ya kwanza afanye vibaya, aende wapi? Nyumbani. Aende nyumbani. Kwa hivyo mimi namaliza kwa kusema hivi, namaliza kwa kusema sisi hapa Kenya, Kenya mzima imeshaamua ni one term. Ni watu wachache wachache tu ambao bado wanasema two term. Na hao watu ambao wanasema two term, sisi hatuwalaumu, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Na hao watu ambao wanasema two term wametuambia hawa hawezi waacha ndovu izikwe na nini na pembe. So wanafanya kazi ya kung'oa nini? Pembe. Asante na Mungu awabariki.
News Kenyans, Mama Samia Suluhu na mgeni wake wameonekana watu confused kabisa. Mama Samia Suluhu anaambia mwenzake wadili na vijana wa Gen Z wenye wanaleta maandamano na nini na nini. Mgeni wake naye anajua kitu moja, iko kwa katiba ya Kenya kuandamana na nini na nini. Hawezi jaribu kuguza kwa sababu anajua akiguza, akikuja nje Rigathi Gachagua amemngojea tu kumlima, kumlima, kumlima. Wewe Mama Samia Suluhu, kama huko hamna demokrasia, huwezi ingilia demokrasia ya Kenya. Hapa tuko na demokrasia lakini bado tunauliwa. Sasa hivi unajaribu kutuambia that demokrasia nini na bado
Someone tell Samia Suluhu, it is not Kasongo that deals with the Gen Zs in Kenya. It is the Gen Zs that deal with Kasongo. In fact, the movement ya Gen Zs ndĩoragirwo nĩ kwenderio guoya wa kũragwo na kuabductwo. The movement was killed when Raila shook hand with Kasongo. Otherwise, the Gen Zs were ready and were willing to give up everything and pay the ultimate price for the freedom of this country. Someone tell Samia Suluhu, Kenya sio Tanzania. Here we know freedom, we have tasted freedom, and people die for freedom. Is this only one thing that is sure? Watu wanakufianga ni kitu inaitwa freedom. Kenya is a free country. We have tasted freedom. So someone tell Samia Suluhu that the Gen Zs of Kenya ndio wanadilingi na Kasongo, si Kasongo hudeal na wao.
Riggy G na yeye hawekangi Ruto. Immediately Ruto aliongea upuzi Tanzania akisema ati yeye na Tanzania wanapanga kufungua oil refinery huko Tanga. Riggy G na yeye amweki. Now listen to this video here. Hii hapa.
But the embarrassment of the Kenyan nation yesterday in Tanzania is very painful. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country. It's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. It's a kind of insolence, impunity. He has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining.
Umesikia? Hiyo ndio comeback nilikuwa nangoja. Riggy G saa hii comeback zake ndio mimi nangojanga tu. Ruto akiongea uongo yeye na yeye mbio mbio, sako kwa bako, unyo kwa unyo. Hii ndio comeback nilikuwa nangoja. And I hope I'm not the only one. Wah, mambo ni moto. Unaenda kulaunch project in another country yenye hata president wao hajui. Walai Ruto ana chizi. Very soon atashout one term.
Samia Suluhu Hassan, mama wa Tanzania. Yaani unadhani huo utoto uliomwambia Rais Kasongo William Samoei Ruto ati anaweza akaufanya hapa Kenya?
Ha, jamani, unajichanganya dada, unajichanganya kwa sababu sisi haiwezi ikawezekana. Na nimesema hivi mbele ya kamera, kama yeye mwanaume basi kajiona anaweza akayafanya, aanze hata kesho, aanze kesho. Kenya huwezi ukaua jinsi Mama Samia, wewe unaua watu na katakata watu, yaani umechanganyikiwa uongozini. Wacha nikwambie Mama Samia, uongozi si kitu unatawala kwa kimabavu. Uongozi si kitu ambao unaua wananchi ambao unajua Kenya sisi ndio mabosi, kwa sababu sisi ndio tunakata ushuru wa kukulipa, kukuvalisha chupi, kukuvalisha kila kitu. Hata Ruto kumvalisha alivyo ulivyomuona, huo ni pesa zetu, mshahara wake ni pesa zetu, ushuru yote ambayo inaendesha serikali ya Kenya ni pesa zetu. Sisi ndio mabosi. Katika katiba ya Kenya, Article 1 on the Constitution inasema hivi, the sovereignty power belong to the people, yaani nguvu yote ya serikali, kwa wale ambao waelewi Kiingereza, iko kwa mwananchi. Katiba imetupea uwezo, yaani Article 1 ile ukifungua katiba, kitu unachokisoma cha kwanza, the Constitution of Kenya, pale juu title imeandikwa katiba ya Kenya, alafu hapo ya kwanza article number 1 imesema the sovereignty power belong to the people, nguvu yote ya serikali iko kwa mikono ya wananchi. Kwa hivyo ujinga uliomwambia Rais Ruto afanye kuua unavyoua Watanzania, ndio maana hutaki katiba, hakiwezekani. Yaani wewe unatawala Tanzania kama Rais Moi. Unaona rais wa pili wa nchi ya Kenya, vitu alikuwa anavyovifanya ndivyo wewe unavyovifanya. Sisi tumepigana, damu imemwagika kupata uhuru wa maoni. Sisi tumepigana, damu imemwagika kupata uhuru wa vyama. Sisi tumepigana, damu imemwagika kuhold the government accountable. Tumepigana Kenya, damu zimemwagika, watu wamekufa wengi sana kupata katiba mpya ambayo imetupea uhuru, imetupea nguvu na hatuwezi tishwa. Hata William Ruto, rais wa Kenya, hapa Kenya nchi yangu, haezi nitisha kwa sababu katiba imenipea nguvu, katiba imenipea uwezo wa kuuliza maswali rais. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu, wacha nikwambie, huo ni utoto, huo ni ujinga na ni hakiwezi kikafanyika. Yaani akijaribu kuleta shobo tunamuoa madarakani, yaani tunamuondoa madarakani. Umefanya niongee Kiswahili sanifu kwa sababu ndio tupatane, unaona? So he can't do that, that can't happen in this land. Sisi hatuwezi. Yaani Kasongo, hayo maneno mlioongea na yeye, so uliona yeye mwenyewe alikwepa, anajua sisi yaani sisi heri utuue sisi, hatujali utaua wangapi, lakini tunakuondoa. Huwezi ukatuongoza kiutawala wa kimabavu. Kenya sio Tanzania. Ndio maana Kenya ni K na T na Tanzania ni T. Wewe una huruma na wananchi, hautaki kusikiza wananchi. Huwezi ukaendesha nchi bila maoni ya wananchi. Kila mtu anahitaji maoni yake asikizwe. Basi nchi iendeshwe kwa umoja. Nchi inaendeshwa kwa umoja. Kama unataka utulivu na amani, nchi inaendeshwa kwa umoja, si kuendeshwa kwa hisia na kufanya mambo yasiyofaa. So Mama Samia Suluhu, mi naweza nikakwambia wewe umechanganyikiwa, uko na ujinga na uko na kiburi. Unaona, kiburi ndio mingi. Uko na kiburi, yani unajihisi wewe ni wewe tu, yani madaraka ya kwa sasa hivi madaraka yapo kwako, hautaki katiba ije watu wafaidike, unaiba nchi, umechukua hao Waarabu ambao wanatumia serikali ya Kenya kupeleka silaha kuua watu Sudan. Tumetumika na Waarabu, sasa Waarabu ndio wanaoendesha serikali ya Tanzania. Na kuambia Waarabu ndio wanapeana silaha, watu wanauawa kinyama. Kana danganya, nenda ukaangalie silaha zinazotumika kule Sudan zinapitia hapa kwetu Kenya, kwa sababu Ruto amekuwa kibaraka wa Waarabu. Wewe sasa umeleta Waarabu wanapika nchi ya Tanzania. Hiyo ndio shida, na hiyo ndio tofauti ya kati ya Kenya na Tanzania. Sisi tuna uhuru, sisi tuna uwezo, na sisi hatuwezi tishwa. Yaani hata nikikufa sasa hivi mi siogopi na sitawahi ogopa, kwa sababu Rais William Samoei Ruto ni mtumishi wangu, mi ndio bosi wake, yeye ni mfanyikazi wangu. Kaa ukijua hivyo, na sisi hatuogopi mama, hatuogopi, hatupigwe mikwaju. Nani akajaribu? Ama kama wewe unajiona basi wewe ni mama ambaye unajiona una hisia za kiume, tunaomba tafadhali Mama Samia mbadilishane madaraka na William Samoei Ruto, Uje Kenya uongoze hata kwa miezi 3, Ruto na yeye akaende Tanzania akaongoze, tuone utatuweza, tuone utatuweza. Mama, utakonda, sisi utakonda, utahara, utakunia. Cheza na Kenya wewe. Kenya, unaona nchi hii? Kenya ni ya Wakenya. Kenya ni ya Wakenya. Kenya ni watu ambao si waoga. Kenya si wanawake. Sisi hatuwezi tukaongozwa na mwanamke. Wanawake wana hisia za kipumbavu pumbavu. Kama unaona Rais Ruto kakonda hivyo, niambie wewe utakuwa ushakufa. Sisi baba, sisi ni vichwa ngumu. Tukiamua tunaingia maandamano, kamuulize Ruto akakwambia. Yeye mwenyewe anatoroka kulingana na venye anaona the situation in the country. So we want peace in our country and we don't need your advice. Hatuhitaji advice. Tunasema advice kwa Kiswahili eh? Hatuhitaji your advice eh? We don't need your advice. In fact, we don't need your advice. Just your advice, continue putting in your people. But let me tell you, Madam Samia, your people, they don't like you anymore. You are infamous. You are unpopular. You know, you are a murderer. You are Man, Mama, peace and love is what we want, and hold the government accountable. That's what we want in this country. That is it. Anyway, bye bye. Samia, sisi ni wabaya.